Alikuwa amempa mtu kitabu. Mimi nikaenda kwa yule mtu nikamuomba kile kitabu. Nilivyomuomba kile kitabu, nikakisoma, nikakipenda. Yaliyoelezewa kwenye kile kitabu ndio yale mimi nayoyaona, ndio yale mimi nayoyasikia. Kwa kile kitabu nikaamua kukikopi kwa kalamu na mkono ili nibaki na yale maelezo naona kama vile yataendelea kunisaidia. Lakini baadaye yule mtu alinipa kile kitabu akaniambia, rudisha kitabu cha watu, mwenye nacho amekijia. Wakati huo sijamaliza kukikopi, nilivyokipeleka nikasema, jamani, mmeninyang'anya, lakini nilikuwa na kikopi, nilikuwa nimefika kurasa kama ya 15. Yule mtu akashangaa, we unakopi kitabu kwa kalamu, kwa mkono? Nikasema ndio. Akasema wewe una kiu sana ya kusoma hicho kitabu, chukua, nimekupa, nimekuachia. Na baada ya hapo akaanza kuniletea vitabu vingine. Baada ya kuniletea vitabu, vile vitabu utafikiri Mungu alikuwa ananiletea majibu kupitia vile vitabu. Vile vitabu vilinipa uhakika wa kusema, oh, kumbe wapo watu wa aina yangu, kumbe wapo watu wanaoona kama ninayoona mimi, kumbe wapo watu wanaosikia kama ninavyosikia mimi. Mbona wachungaji hawajaniambia? Mbona hivi na hivi? Baadaye nilianza kumbana yule mtu, nataka unipeleke kwa huyu mtu aliyeandika hivi vitabu, namtaka huyu ndiye atakayenisaidia. Wakati huo namwambia hivi, mimi naonaga hiki, mimi naonaga hivi, akaniambia unajua ni nini? Hiyo ni karama ya kinabii, wewe ni nabii. Nikakataa, mimi sio nabii. Wakati huo mimi mwenyewe nawachukia manabii, siwaamini. Kumbe mimi mwenyewe ni nabii. Basi baada ya hapo ndipo Mungu akaendelea kunifunulia, ananiambia wewe ni nabii, wewe ni nabii. Baadaye akaniambia, Mama Jose, wewe si nabii tu, bali wewe ni mtume na nabii. Hapo nikaanza sasa kujielewa elewa angalau na kuamini, kujiamini katika yale ninayo yaona. Kumbe wapo watu wengine wanaona kama ninavyoona mimi. Basi nikaanza kuwa na uhakika sasa na kile ninachokifanya. Basi kaendelea hivyo. Baadaye huku naendelea na huduma za kuombea wagonjwa, huku naendelea kuimba, lakini ile ya kuimba sana nikaanza kuipunguza na kuanza kusimama sasa pale Mungu ambapo amekusudia nisimame kwa habari ya kuwafungua watu. Mpaka dakika hii, ndugu msikilizaji, ninapozungumza na wewe, wapo watu wengi sana wamepona, wameokoka, wameokolewa kupitia mimi, Mungu kupitia Mungu kupitia mimi. Yaani Mungu amewaokoa watu kupitia mimi kama chombo chake. Amewafungua watu wengi sana kupitia mimi kama chombo chake. Na mpaka dakika hii ninapozungumza na wewe ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, mpaka dakika hii tayari niko kwenye maandalizi ya kufungua kituo rasmi kwa ajili ya huduma ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya maombezi, kuwafungua watu, kuwaponya watu. Namshukuru Mungu amenipa mamlaka kubwa ambazo zitaenda kufanya maajabu katika wilaya ya Kasulu na katika Tanzania na nje ya nchi na dunia nzima kwa ujumla. Maajabu makubwa yanaenda kutendeka. Mungu awabariki sana.
Amina. Na umezungumzia hapa kwamba kwa sasa unategemea kufungua hicho kituo cha huduma, lakini unacho kituo hapa nyumbani ambacho umeendelea nacho. Na wewe mwenyewe pia umegusia kwamba pengine kuna watu ambao wanaweza wakawa walikuwa na wasiwasi huo kwamba wewe ulikuwa ni mganga wa kienyeji, sasa una kituo cha maombezi nyumbani pale pale. Hii ina ugumu gani katika kutekeleza? Wengine hawawezi wakafikiria kwamba wewe bado ni mganga wa kienyeji. Hebu tueleze hili limekaaje, halikupi shida yoyote?
Ukweli hilo jambo lilinisumbua sana, na ndio jambo lililosababisha mimi niendelee kupinga sana kufanya kazi ya Mungu. Lakini imekuwa rahisi baada ya kuwa sasa nimemuelewa Mungu vizuri, ananielekeza na ananifundisha. Ukweli mpaka leo watu wengi wamekuwa na wasiwasi na huduma iliyoko ndani, kwa sababu iko ndani. Kama ni huduma ya Mungu, kwa nini isiwekwe wazi? Ndiyo imepelekea Mungu mwenyewe kuruhusu huduma iwekwe wazi, itolewe ndani. Na tukizungumzia maeneo, ni hapa hapa kwa sababu gani? Ni hapa hapa kwa sababu Mungu amekataa isipelekwe sehemu nyingine. Alichokisema yeye ameamua kuweka hapa hapa kwa sababu tayari katika ardhi hii kuna vitu ambavyo yeye tayari amewekeza mahali hapa ambavyo vitakwenda kuwasaidia watu. Sasa akaniambia mimi binafsi ndiyo nitatakiwa nihame mahali hapa ili nipishe huduma ya Mungu isonge mbele. Kwa hiyo kwa habari ya wasiwasi, mtu akiwa na wasiwasi, Biblia imeweka wazi, tutawatambua kwa matunda yao, tutawatambua kwa matendo yao. Kwa hiyo mtu akiwa na wasiwasi na achunguze, asikurupuke tu kusema namna gani anachuma dhambi za bure. Ni vizuri achunguze, agundue na asome neno linasemaje.
Sawa. Kupitia ushuhuda huu ambapo ni kweli umepitia mambo mengi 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 sana, na mimi binafsi nimejifunza mengi sana, lakini kikubwa ambacho unataka kumwambia msikilizaji pamoja na yule ambaye anakutazama kupitia ushuhuda wako na mapito ambayo umepitia, unataka zaidi ajifunze nini kati ya yote haya?
Ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, kuna wakati ambapo unapitia magumu na unakata tamaa. Ukweli hata mimi magumu niliyoyapitia hata hapo sijaelezea yote kulingana na muda, lakini ni mazito sana na nilipoteza matumaini, nilijua ni wakufa. Fikiria ilifikia hatua ninaacha wosia nikijua nakufa. Biblia inasema mwisho wa mawazo ya mwanadamu ndiyo mwanzo wa mawazo ya Mungu. Pale ambapo mwanadamu unaona umefika mwisho, ndipo Mungu anapoanza. Na kushauri usikate tamaa wala usichoke kumuita Mungu, hata kama unaona uko kwenye mazingira magumu kiasi gani. Kwa sababu pale unapoona kwamba acha sasa, kwa kuwa madaktari wameshindwa, manesi wameshindwa, watu wa dunia wameshindwa, wameona hapa huyu amesubiri kufa, Mungu ndipo anapoanza na yeye kutenda miujiza na maajabu ili watu wamtukuze Mungu na wajue kwamba yeye ni Mungu kweli. Kwa hiyo nakushauri usikate tamaa, nikutie moyo ili uendelee kusonga mbele vizuri, wala Mungu hatakuacha. Amina.
Kuna kitu umekizungumza katika ushuhuda wako kwamba umefikia kipindi sasa unasikia sauti ama unapewa maelekezo na Mungu mwenyewe. Hii imekaaje? Inawezekana vipi ama ikoje mpaka unapewa haya maelekezo, unapewa kwa namna gani na unatambuaje kwamba hii ni sauti ya Mungu na sio sauti ya shetani?
Amina. Nafikiri Mungu mwenyewe kwa mahali aliponipitisha, ninazijua sauti za kila namna. Ninajua sauti ya Mungu, ninajua sauti ya shetani. Kulingana na kote nimecheza, ninajua mengi, nimeona mengi. Lakini pia neno la Mungu linasema katika Wakorintho wa kwanza kwamba Mungu ameweka wengine katika kanisa, wengine kuwa mitume, wengine manabii, walimu, wainjilisti. Lakini nabii ni jicho la Mungu, nabii ni kinywa cha Mungu, nabii ni mtazamaji, ni msemaji wa Mungu. Nabii ni mtu ambaye anachukua kutoka kwa Mungu kuleta duniani na kutoka kwa wanadamu kupeleka kwa Mungu. Kwa hiyo nabii ni kiunganishi. Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza utakutana na habari za Samueli mwenyewe akiwa alizaliwa katika hali ya yule mama ambaye alikuwa ni gumba, ni tasa, na akaweka nadhiri ya kwamba ukinipa hata mtoto mmoja nitamtoa kanisani awe mtumishi wako. Na Biblia inasema wakati ule, zama hizo za Eli akiwa kama kuhani katika lile kanisa, hapakuwa na mafunuo wala maono ya wazi. Kwa Mungu akahangaika, nimtafute nani, nimsimamishe nani ambaye atasimama kama jicho langu kuniwakilisha mimi? Na ndipo baadaye tunaona Samueli akiwa hekaluni amelala, Mungu alisema na Samueli kwa kupitia sauti akimuita Samueli, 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 Samueli. Samueli kwa kuwa alikuwa hajatambua sauti ya Mungu, alienda kuitika kwa Eli. Akawa anaitika kwa Eli. Ndio maana kuna wazazi wa kiroho. Ina maana Eli alisimama kama mzazi wa kiroho wa Samueli. Baadaye Eli alitambua kwamba anayemuita huyu mtoto ni Mungu wala sio mwanadamu. Akamwambia nenda kaseme, sema, nena Bwana, maana mtumishi wako anasikia. Kwa hiyo sauti ya Mungu inajulikana na sauti ya shetani inajulikana, kwa sababu shetani hana ujasiri wa kuzungumza mara mbili wala mara tatu, kwa sababu neno la Mungu linasema mara moja amenena Bwana, mara ya pili nimeyasikia haya. Kwa hiyo shetani hana ujasiri wa kunena mara moja, mara mbili. Kwa hiyo unapopata mafunuo ya namna yote, lazima kujiridhisha, je, amesema Mungu au ni Ibilisi? Maana naye anazungumza. Lazima kujiridhisha mara mbili, mara tatu, hata mara saba ikiwezekana, ili kupata uhakika wanayezungumza na wewe ni nani, maana shetani hazungumzi mara mbili.
Sawa, kupitia ushuhuda wako na maelezo yako nimegundua kwamba sasa ile huduma ya uimbaji ni kama umeiweka kando kidogo na sasa umejikita katika huduma hii ambayo Mungu amekuita.
Mwitikio wa watu ukoje? Mapokeo ya watu waliokuwa wanakufahamu yakoje kwa ujumla katika huduma hii mpya ambayo wewe unategemea kuianza ama unaendelea nayo tayari?
Amina. Huduma ya kwanza niliyokuwa nimejikita kama huduma ya uimbaji, siwezi nikasema kwamba ninaacha kuimba moja kwa moja kwa sababu ninapenda kuimba kuliko kawaida. Mpaka leo ninaendelea na uimbaji, ila nimeamua kujikita zaidi kwenye kusudi la Mungu, kwa sababu kila mtu anaitwa kwa kusudi, analetwa duniani kwa kusudi. Kuna mtu anatumika kwenye uimbaji lakini kusudi la Mungu alikuwa awe mchungaji. Kuna mtu anatumika kwenye uchungaji lakini kusudi la Mungu ilikuwa awe mwimbaji. Sasa kuna hatari kubwa sana kutumika nje ya kusudi. Maana yake kuna wakati Mungu atakutafuta kwenye lile eneo ambalo alikuweka utumike na asikupate. Hatimaye kama kuna baraka, kuna neema, kuna kitu amekuletea mahali pale, akikuta haupo, kila siku anarudi nacho. Wakati upande mwingine kila siku unalia Mungu nibariki, Mungu nibariki. Kwa hiyo Mungu anaona kama haumtumikii, kama ulikuwa haupo, ila nafasi yako imeenda ola. Kwa hiyo kutumika kwa njia ya uimbaji, kwa kuwa hata Biblia inasema kwamba mbinguni malaika wanamsifu na kumwabudu, lakini Mungu anaketi katika sifa. Kamwe sintaacha kumwimbia na kumchezea Mungu wangu kama Mfalme Daudi. Nitaendelea kumchezea na kumsifu milele.
Huduma kuhusu huduma hii ya ambayo umeianza, nilikuuliza pia hapo kwamba mwitikio umekuwaje? Je, watu wamekwisha itambua huduma yako? Kuna changamoto gani ambazo unazipitia katika huduma yako hii ambayo Mungu amekuitia?
Amina. Changamoto haziwezi kukosa, changamoto zipo kubwa, na si kwa jamii tu, hata kwa upande wa kanisa pia, kwa sababu unapoenda kusema kanisani kwamba nataka kuanzisha huduma ni kama umeasi. Japo nilitamani sana mimi nifanye huduma yangu chini ya kanisa. Kanisa wawe kama mlezi, kama baba, kama mama, wanielekeze, wanifundishe. Lakini kanisa halipokei. Kanisa linakuwa kama linabisha, linazuia, wakihisi labda ninapotea. Sasa ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 3, wakina Paulo na Sila na kina Mathayo waliwaambia wale makuhani waliokuwa wakiwazuia wasihubiri Injili, wakasema, hivi mnataka tuwasikilize ninyi kuliko kumsikiliza Mungu? Walikataa kuwasikiliza wanadamu, wakasema lazima tumsikilize Mungu wetu na Injili iendelee kuhubiriwa, kwa sababu kwa sehemu kubwa nao walikuwa wanazuiliwa na kupigwa vita wale mitume na makuhani, ndio waliokuwa changamoto kubwa sana kwao. Kwa hiyo mwitikio kwa jamii upo, umeitikiwa vizuri sana, na mpaka leo ninaendelea na huduma kubwa sana, kubwa sana. Lakini changamoto nazo zipo, hasa kwa upande tena wa adui Ibilisi, kwa sababu anajua inapokwenda kusimama huduma hii vitu vyake vingi vinaenda kuharibika. Kwa hiyo anatafuta kila mbinu na kila namna kuizuia huduma isisimame. Lakini Mungu alisema, alimwambia Petro, Yesu akamwambia Petro, juu ya mwamba wako nitalijenga kanisa na malango ya kuzimu hayatalishinda. Kwa hiyo huduma ya Mungu kama imetoka kwa Mungu haiwezi kuzuilika, lazima itasonga. Na kama ni ile ya kujianzishia mwenyewe mwenyewe huwa haiwezi kudumu. Kwa hiyo changamoto zipo na mwitikio upo pia.
Kuna watu ambao wanaokoka lakini baada ya siku kadhaa kupitia maisha, changamoto za maisha na vitu kama hivyo, wanarudi nyuma au wanaamua kuacha wokovu kutokana na sababu mbalimbali. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao umepitia katika hali kama hiyo na una uzoefu katika eneo hilo. Una kitu gani cha kuambia watu kama hao?
Kwa kweli hilo limewarudisha watu wengi sana nyuma. Na mimi naamini kama isingekuwa vile viboko, na nafikiri ningekuwa nimeshapotea, kwa sababu nguvu iliyokuwa inanivuta kunirudisha nyuma ilikuwa ni kubwa sana. Lakini nguvu nayo iliyokuwa inanivuta tena kunipeleka mbele ilikuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo mimi ni washauri tu labda wale wanaokoka na kukutana na changamoto wanarudi nyuma. Kwanza inataka uvumilivu. Hakuna kitu anachokipenda Mungu kwa wanadamu kama uvumilivu. Mungu anapenda mtu mvumilivu kwa sekta yoyote. Unapomuomba Mungu nibariki, atakupima kwanza. Unastahili zile baraka? Kwa wakati anakupima atakuacha kwa kitambo fulani, utembee kwenye shida, utembee kwenye mateso, utembee kwenye adha. Je, utavumilia? Au je, huyu atanipenda kwenye shida na kwenye raha?
Kwa yule ambaye anamuomba kwa legelege kwenye shida atamuacha, lakini kwa yule ambaye anamtaka kweli Yesu, ameamua kumfuata Yesu, atavumilia kila adha, mradi hata akifa katika umaskini asiende jehanamu. Kikubwa tunafanyia kazi urisi, hatufanyii kazi mshahara. Mtu mmoja akahubiri akasema, mtumwa anafanyia kazi mshahara, lakini mwana anafanyia kazi urithi. Sasa ukiwa ni mwana kweli na unataka baadaye kurithi ufalme wa milele, uzima wa milele, lazima uvumilie mateso ukiamini kwamba ipo siku yatakwisha na nitarithi uzima wa milele, kule nitafutwa machozi. Na anaposema tutafutwa machozi katika Biblia, utafutwa machozi yepi ikiwa haukulia? Ni lazima ulie machozi, ni lazima upite kwenye changamoto, ni lazima usuguliwe kama neno linavyosema kwamba dhahabu ili ing'ae lazima ipite kwenye tanuru la moto. Tukiangalia watumishi waliotutangulia wakina Shedraki, Meshaki na Abednego walitupwa kwenye tanuru la moto. Danieli akatupwa kwenye tundu la simba, lakini hawakumwacha Mungu, waliendelea kuvumilia mpaka baadaye. Leo tunajifunza kupitia wao na imani zetu zinaendelea kuimarishwa. Kwa hiyo wale wanaookoka na kupata changamoto kidogo wanarudi nyuma, mimi nawashauri wao wavumilivu, mbele kuna matunda mazuri sana.
Amina. Haya, namna hiyo msikilizaji pamoja na wewe mtazamaji ambao umefuatilia, ni ushuhuda mkubwa kabisa kwake Genoveva. Ameeleza mengi zaidi. Kubwa zaidi unaiona hii hapa DVD. Kwa wale ambao wanatazama, tutaweka pia vipande baadhi ya nyimbo. Ziko nyingi hapa, lakini utaweka baadhi ya nyimbo. Wimbo gani humu unazungumzia mapito yako?
Wimbo wa historia umeandikwa historia, na wimbo huo umebeba ushuhuda wangu kama unaoeleza, lakini kwa semana kwenye wimbo huwezi kuzungumza yote, lakini umebeba historia yangu kwa ujumla.
Historia.
Huo wimbo umegusa wengi, umeokoa wengi sana huo wimbo.
Sawa. Tutaweka huu wimbo msikilizaji uweze mtazamaji uweze kuutazama, lakini kwa wewe msikilizaji basi utaweza kusikiliza hapa wakati ambapo tunafika mwisho wa ushuhuda huu. Lakini pia nitampatia nafasi aweze kutoa mawasiliano yake, pengine unamhitaji aweze kufika huko uliko aweze kushuhudia, ama kwa ajili ya huduma ya uimbaji na vitu vingine. Nitatoa mawasiliano yake hapa wakati tunafika tamati. Lakini pia tutaenda kuangalia kile chumba chake ambacho sasa hivi anakitumia kama sehemu ya maombi kwa ajili ya kuombea watu ambao wanafika mahali hapa. Kwa hiyo yote utaweza kuyaona hapa hapa, lakini CD ndio hii hapa, DVD tutaanza kuziona nyimbo zake kupitia hapa hapa. Kubwa zaidi ni kukumbusha kwa wewe mtazamaji kwamba hakikisha una subscribe kwenye channel yetu ili uweze kuona ushuhuda mzima. Pengine kuna watu wengine tumefika ushuhuda sehemu labda ya 7, ya 8, ya 6, ndio wanakuja anauliza sehemu ya pili iko wapi, sehemu ya kwanza iko wapi? Kumbe ni kwa nini? Ni kwa sababu hauja subscribe. Na nimepitia takwimu hapa zinaonyesha kwamba asilimia kubwa sana, kama asilimia 40 hivi watu wanaangalia video bila kusubscribe, na hiyo ni mbaya sana. Unaangalia unaenda, hakikisha unabonyeza alama ya subscribe ili uweze kupata taarifa ninapokuwa naweka sehemu nyingine, video nyingine, unapata taarifa. Kwa hiyo hakikisha una subscribe, lakini pia ikiwezekana unabonyeza na alama hiyo ya kengele ambayo inatokea. Ukibonyeza hiyo alama utakuwa unapata taarifa moja kwa moja kwenye email yako. Na taarifa zinakuja kwamba tumeweka kitu kipya, kwa unaweza ukaangalia. Lakini kama utaona kuna usumbufu, wewe subscribe tu hapo, alafu utakuwa unapata notification. Lakini ukitaka kupata email kabisa, yani moja kwa moja, basi bonyeza na hiyo alama ya kengele na Mungu atakubariki sana. Mtumishi wa Mungu, tupatie mawasiliano yako. Kuna watu hapa wanaweza wakawa na maswali zaidi, kuna vitu vingine haujavizungumza, wengine wanataka uweze kuwatembelea katika maeneo yako, maeneo yao mbalimbali huko, wanakupataje? Kwanza utukumbushe kwanza jina lako na kwa sasa unapatikana wapi, na tumezungumza tukiwa wapi hapa, maana kuna wengine ambao wamechelewa. Karibu.
Amina. Kwa majina niendelee tu kuwakumbusha kwamba ninaitwa Genoveva Charles, lakini pia ninapatikana mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu, eneo linaloitwa Kagunga. Nimeongea mwanzoni kwamba ni mama wa watoto watatu, nimeokoka sana, nampenda Yesu sana. Yaani hapa dhambi mwiko, kwa sababu dhambi ni kila napotenda dhambi mimi huwa inanipeleka kwenye mateso ya ajabu. Kwa hiyo ninawaomba ushuhuda huo uwajenge, uwaongoze, uwaokoe, uwaimarishe katika. Amina.
Amina.
Sasa tukashuhudie basi hata hicho chumba cha maombi ambacho amekitenga hapa nyumbani, wakati huu pia ambapo anasema kwamba anaendelea kutengeneza huduma kubwa ambayo Mungu atakavyomwelekeza itakavyokuwa kwa hapo baadaye, lakini kwa sasa tukashuhudie kabla sijakuaga. Naam, kama unavyoona msikilizaji na mtazamaji, tumeweza kuingia. Hiki ndio chumba ambacho Jenoveva anafanyia huduma yake hapa, japo kuna giza kidogo, lakini hiki ndio chumba ambacho anafanyia huduma yake, na tunaona kuna miti humo ndani ambayo imepangwa. Atatueleza kidogo hii miti ni kwa ajili ya nini, na sio chumba kikubwa sana, ni chumba kidogo tu hapa. Mtumishi wa Mungu, tueleze sasa kuhusiana na hiki chumba.
Amina.
Hiki chumba naona kuna miti hapa, na huduma unaifanyaje hapa?
Hii miti haina muda mrefu tangu kuwepo mahali hapa, ni muda mchache sana, kama mwezi mmoja umepita, lakini ni baada ya kuwa sasa ninaanza maandalizi kwa ajili ya huduma. Na miti hii kwa sababu ya usalama wake niliona kuiweka kule inaweza ikaibiwa, nikaamua kuja kuiweka huku kwenye hiki chumba cha maombi kwa ajili ya usalama. Lakini kwa eneo hili lililosalia huwa tunafanya huduma hapa na watu hapa hapa wanafunguliwa, wanapona. Kwa kweli ninatamani sana wale watakaoguswa, maana chumba chenyewe unakiona bado hakijakamilika, bado ni mazingira yake sio safi sana. Kuna wakati unamuombea mgonjwa anaanguka chini na garagara ni vumbi, anachafuka. Nilitamani sana kupata yule yeyote atakayeguswa na Mungu kuchangia huduma hii kwa ajili ya kutengeneza walau hata chumba hiki cha maombi, kwa sababu kupitia chumba hiki kuna wakati ninajifungia kwenye chumba hiki kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya watu ambao wana matatizo, na Mungu anajifunua hapa hapa na anatoa maelekezo ya yule mgonjwa namna gani ashughulikiwe, namna gani aombewe, nini kinamsumbua. Kwa hiyo chumba hiki ni chumba kikubwa sana ambacho kilitakiwa kutengenezwa vizuri sana, lakini kwa sababu ya uwezo mdogo bado tunaendelea kujikongoja. Kwa hiyo naomba atakayeguswa na hili basi anaweza kutuchangia ili tuendelee kusogeza mbele kazi ya Mungu.
Lakini hadi kufikia hapa, pengine kuna watu gani ambao unaweza ukawashukuru kwa hatua hii ambayo umeweza kuifikia hapa?
Amina. Kwa kweli wapo watu ambao ninastahili kuwashukuru. Wa kwanza kabisa naweza kumshukuru Mungu kwanza, lakini wa pili yupo mtumishi wa Mungu anaitwa Gaston Bugeraha. Ndiye aliyenipa hii miti, tena kwa upendo akanibebea kutoka mbali kwa gari lake kubwa sana, akabeba miti michache, gharama ya mafuta akatoa kule akaniletea mahali hapa. Lakini pia napenda kumshukuru Mungu kwa mtumishi wa Mungu anayeitwa Manase Yaredi. Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye yuko Dar es Salaam. Huyu mtu Mungu alinikutanisha naye akiwa kwenye mazingira magumu, nikamuombea akiwa kwenye shida kubwa sana ya uchumi, nikamuombea, Mungu akambariki. Sasa hivi amebarikiwa kupita kawaida. Kwa hiyo naye ameniwezesha kupata bati kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Bwana. Lakini pia namshukuru hata huyu ambaye amekuwezesha wewe ndugu mwandishi wa habari kufika mahali hapa, ambaye ni Steven Sudi. Namshukuru sana kwa sababu amekuweka hapa, amekuleta hapa, na mpaka dakika hii naamini dunia nzima wanaenda kupokea ushuhuda, lakini Mungu amepita kwake na hatimaye wewe umefika hapa. Lakini pia namshukuru Mungu kwa wachungaji wangu kanisani wote wanaoniombea, bila kumsahau Chigenye Yared Bidianguze, naye amekuwa msaada kunionesha mahali ambapo nilikuwa nikitafuta watu kama mimi, manabii na mitume wako wapi, akanielekeza walipo, na hatimaye kule nimejifunza mengi kupitia wao, nikagundua kumbe na mimi niko sahihi, sijapotea, kwa sababu namna wanavyozungumza, namna wanavyomuona Mungu, namna wanavyosema na Mungu, basi ndivyo ninavyosema naye mimi, kitu ambacho kimeendelea kunitia nguvu ya kusonga mbele bila kuogopa vitisho vya aina yoyote.
Sawa, hebu tumalize kabisa hapo mtumishi wa Mungu kwa kutufungia kwa maombi, lakini pia ukimkumbusha msikilizaji namba yako.
Amina. Lakini pia kabla sijamaliza yote, kwanza kabisa niendelee kumshukuru mume wangu mpendwa Philbert Edwin. Ni mume ambaye Mungu alinipa kweli kulingana na mapito mazito ambayo tuliyapitia, hasa mimi hakuniacha kwenye mazingira magumu. Amekuwa na mimi mwanzo mwisho, akinitia moyo, akinishika mkono na kunisogeza mbele. Lakini pamoja na hayo, ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, basi niwaage kwa kuwafungia kwa maombi, lakini pia niwakumbushe namba yangu ya simu kwa ajili ya mawasiliano.
0765 14 09 05, 07 14 09 05, 0765 14 09 05. Hiyo ni namba yangu ya simu, lakini ipo namba nyingine ambayo unaweza ukanitafuta, ambayo ni namba ya mdogo wangu anaitwa Steven Sudi. Ina namba yake ni ya Voda 0764 24 34 75. Hiyo nayo inapatikana tena, ina 0764 24 34 75. Ukinitafuta kwa hiyo umenipata kwa urahisi zaidi. Basi pamoja na hayo basi tumshukuru Mungu kwa ajili ya interview ya leo. Namshukuru Bwana Yesu sana kwa kuniridhia, kwani mimi ni nani? Wako watumishi wengi sana hapa Kasulu, yawezekana hawajafanyiwa interview, lakini mimi namshukuru Mungu sana. Asante Bwana Yesu. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya Steven, lakini pia kwa ajili yako wewe mtangazaji. Mungu akubariki sana. Basi na tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu. Asante kwa kuwa umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza. Tulikualika Bwana Yesu, nawe umekuwa mwaminifu. Umevitunza vyombo vyetu vya mawasiliano, vyombo vyetu vya recording. Tumerekodi vizuri, hakuna shida iliyotupata Bwana Yesu. Wewe umekuwa mwaminifu kwetu. Asante kwa upendo wako Bwana. Tunaomba Bwana, tunapoairisha kipindi hiki Baba, tusiairishe baraka zako na ushuhuda huu na interview hii. Kila atakayesikia ushuhuda huu akaguswe na kuponyeka. Kila atakayesikia ushuhuda huu akaokolewe na kukurudia wewe Mungu, akajua kwamba wewe Mungu unaweza yote, wala hakuna jambo wewe usiloliweza. Kwako yote yanawezekana. Baba mtakatifu, asante kwa yote. Wewe ulisema shukrani kwa kila jambo. Mimi ninaendelea kusema asante Jehova. Baba, uhimidiwe na kutukuzwa milele. Ninaendelea kukupa sifa za moyo wangu. Wewe ni Mungu unayestahili kuabudiwa, wala hapana Mungu mwingine ila wewe Yesu. Ninakusihi mfalme wa amani, tunapoahirisha interview hii Baba, uende pamoja na kila mmoja wetu anapotoka hapa, fundi mitambo anapotoka hapa, mwandishi wa habari wanapotoka pamoja na Steve, Baba, na kusihi usiwaache, nenda pamoja nao, nasi tunavyobaki ubaki pamoja nasi. Lakini Bwana Yesu, hiki ulichokifanya mahali hapa, wao wepesi ya kufanya na kwa wengine, wakaendelea kueneza injili kwa njia hii, ili wewe Mungu uendelee kutukuzwa milele. Baba, nakushukuru, pokea sifa na utukufu Baba, maana unastahili. Ninaomba hayo katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amina.